Sonko Tibim. Chachukua.
Kampeni za kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa zimeshika kasi baada ya tume ya IEBC kumuidhinisha rasmi Mike Sonko kuwania wadhifa huo. Kuidhinishwa kwa Sonko kwajiri siku moja tu baada ya mahakama kukosoa tume ya IEBC kwa kudinda kumuidhinisha Sonko kama mgombea wa ugavana kwa misingi ya kutohitimu na kwa kuwa na hila za kimaadili. Mwamko mpya wa maisha ya kisiasa ya Sonko yajiri baada ya kile kinachosemekana kuwa ni baraka za kisiasa za Rais Uhuru Kenyatta. Wanaofahamu yaliyojiri wanasema kuwa mkutano katika ikulu ya Nairobi Jumanne ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na kuhudhuriwa na Sonko, mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua ndio ulibadili mkondo wa Sonko wa kisiasa. Inadaiwa kwamba Sonko na Rais Kenyatta walizika udhia wao na kukubali kufanya kazi pamoja ili Sonko aweze kumpigia kampeni mgombea wa ugavana wa Nairobi kupitia mrengo wa Azimio la Umoja Polycarp Igathe, ambaye mashiko yake yalionekana kupungua baada ya mdahalo wa ugavana wa Nairobi alipomenyana na mpinzani wake Johnson Sakaja wa mrengo wa Kenya Kwanza. Baada ya mkutano huo, Sonko aliambatana na Rais Kenyatta hadi eneo la Mwiki alikompigia debe rais pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja.
Sasa mimi kwanza ningependa kushukuru Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa ile muda kidogo nimekuwa nje, nimeona rais amechapa kazi. Huu ni rais anajali maslahi ya wana Nairobi na Wakenya kwa jumla. Tumetoka kule
Siku moja baadaye, mahakama ya Mombasa ilimuidhinisha Sonko na kumpa kibali cha kuwania ugavana.
Huu ni mwamko mwingine kwa Mombasa.
Hata hivyo, Sonko amekanusha dhana hiyo akisema kwamba alipata haki mahakamani kihalali.
The Kiambu case, Karungo won. Everybody was silent when Karungo won. Sakaja also won. Well, when it comes to us, my case and my brother here Ali Mbogo, tunaona watu wanapiga kelele ati deep state imetusaidia, ati Azimio imetusaidia. Please let us not tarnish the name of our good judiciary. Judiciary is very independent. Yeah?
Na Mungu.
Yeah, kwa hivyo sisi tunashukuru Mungu na tunaendelea kushukuru pia mahakama kwa kututendea haki. Hakuna kiongozi yote hata rais ama Raila amepigia jaji yote ama kutusaidia. No. Katiba ya Kenya inatupatia haki ya kwenda mahakamani tukidhulumiwa.
Na huku ikiwa imesalia siku 25 pekee kwa uchaguzi mkuu, Sonko na timu yake wanapania kukoleza kampeni zao ili waweze kunyakua wadhifa huo unaomezewa mate na wagombea wengine 8 ikiwemo Hassan Omar wa chama cha UDA na Abdulswamad Sharif Nassir wa chama cha ODM ulioko katika mrengo wa Azimio la Umoja.
Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunawaambia na tunawaambia opponents wetu, hata zikiwa zimebakia siku 26, wanajua Mbogo na Sonko ni kiboko yao. Let them watch the space. The 26 days are more than enough. Even if we were given a week, tutawaonesha cha mtema kuni. Mombasa iko na 30 wards, iko na 6 sub-counties. So if you divide 6 sub-counties by 25 days, we can do 4 meetings per constituency.